Mubahu.
Yatakana ukiamua kuondoka ujue kwenye akili yako natafuta elimu yenye, naweza nikasema elimu yenye faida kwa haraka, nikasema ni ilmu alhal.
Naam. Faida.
Ilmu hali vipi? Kwa mwanamke wa Kiislamu lazima ujue kuosha maiti, kwa sababu tuweza tukalala pamoja, ukaamka asubuhi mume amefanyaje, mtoto amefanyaje, dada amefanyaje.
Naam. Amefariki. Amefariki. Amefariki.
Sasa ni lazima kuna vitu ambavyo kwamba nani amefariki mume wangu, basi acha nitafute namba ya ustadhi. Ustadhi, salamu alaykum, ustadhi uko wapi? Ilmu nafi, hii ni faida kwako wewe. Unaposoma mwanamke wa Kiislamu elimu ya kisheria ukajua vizuri, itakusaidia suala la jeneza, kuosha maiti. Hiyo kila moja inahitajika ajue. Si kujua manyimbo dada zangu, si kukata viuno dada zangu, si kulegeza sauti kwenye maTikTok dada zangu, si kutukanana kwenye malive dada zangu. La, kuna vitu muhimu yatakana uvijue kwenye maisha yako ambavyo utavihitaji baadaye, ambavyo vitakusaidia baadaye.
Kweli. Kweli. Kweli.
Usiwe ni mwanamke ambaye kwamba wewe unafuata hamasa za ulimwengu, hamasa tu, anasa. Haifai namna hii. Kwa hivyo ilmu nafi. Swali lingine, swala.
Naam.
Imagine utapata mwanamke, mtu amezaliwa kwenye dini, amelelewa na familia ya Kiislamu na ameanza kuswali labda tangu akiwa na miaka 9, leo ana miaka 40, anauliza swala, je, nikisahau kuleta rukuu nifanyeje? Mwanamke wa Kiislamu, wallahi yasikitisha. Shababa, ubarobaro wako kwa wapi? Bimaana wewe hujakuwa sasa leo utaulizwa hili, kesho nyingine wasubiri shekhe mwingine aje aulize tena suala lingine. Kwa nini usisome? Bimaana haujaona umuhimu wa kusoma. Labda huyu amekujibu hivi leo na mwingine utaenda kumuuliza kujibu vingine. Kwa hivyo hapa kuna umuhimu sana swala yako. Hiyo ni ilmu nafi. Ili na wewe leo ukisoma kama mwanamke wa Kiislamu uweze ukaketisha madada zako, wanawake wenzako, ukawauliza, ukawasomesha na ukawaeleza. Ukija swala la ndoa, ndoa ndio imekuwa matatizo kwa mimi sijasikia masala ya wanaume wakiuliza kwenye ndoa, labda ukipata wawili watatu, lakini imekuwa ni matatizo. Imekuwa ni matatizo. Nini? Hatutaki kusoma, hatuna umuhimu wa kusoma. Sisi tuna umuhimu vikao vya upuzi, vikao vya urongo, vikao vya kusengenya, vikao vya kuchambana, vikao visokuwa na maana, ambavyo lao wangekuwa na vikao vya elimu tungesema.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke unapoelewa kuna umuhimu mkubwa, elewe, nenda ukatafute elimu yenye manufaa. Miongoni mwa elimu inafaa kusoma Qur'an. Tulieleza masala ya kusoma Qur'an. Wewe unajua kusoma Qur'an, uweze ukawaketisha wenzako ukawasomesha Qur'an.
Quran.